Unajua wale wazee wa kiki wale. Wewe unaona hata katika usajili wao ile pilika pilika kibao, mara sijui unaambiwa sijui Aziz Ki sijui anatakiwa sijui na nani Mamelodi, mara tukasikia sijui RS Belouizdad, mara sijui Kaizer Chiefs sijui.
Mamelodi. Mara Mzize anaenda Ulaya,
Unajua nikwambie kitu? Yanga ni kama mtu ambaye anajitekenya mwenyewe afu anacheka mwenyewe. Ligi imekuwa ina muonekano mzuri. Ligi ina mvuto. Mpaka wachezaji wa Yanga wanatoroka huko makwao wanakuja kuangalia mechi za Simba. Umeshaona?
wachezaji wa Yanga
Nadhani hata wewe umeshaona sababu haikuwa siri. Kote ilionekana. Sawa? Kwa sababu Yanga hajaanza kucheza. Lakini Yanga si anaanza kesho kutwa kucheza ligi.
Na Kagera Sugar kivipi?
Vurugu zitaanza. Utaanza kusikia marefa wanafungiwa, utaanza kusikia kadi nyekundu zinatoka jioni, asubuhi zinafutwa.
Naam, bwana, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumzie yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu ni mengi yamejiri, ambapo tunafahamu pia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimetajwa kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu kwa michuano ya AFCON, ambapo timu ya taifa ya Tanzania itacheza dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea. Kambi wataelekea nchini Misri, ambapo wachezaji wengi wameitwa kwenye kikosi lakini kadhaa wameachwa. Maoni yamekuwa ni tofauti, lakini pia tunafahamu ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League inaendelea, ambapo hapo jana mnyama alifanya balaa lake, alimrarua mtu goli 4-0, huku pia performance bora kabisa kutoka kwa wachezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast msimu uliopita, naye ameanza balaa lake, goli 1 na assist 2 katika mchezo wa hapo jana. Lakini pia Valentino Mashaka ameendelea kuonyesha performance isiyokuwa na mashaka, mabao mawili katika mechi mbili, mechi zote akitokea katika benchi. Lakini pia lile striker refu kabisa Steven Mukwala naye akifungua karamu ya mabao. Tupo na shabiki wa klabu ya soka Simba, Khalid Tamim maarufu kama Simba Halali. Nipo naye kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na mpira, kuhusiana na soka, ikiwemo pia klabu yake ya soka ya Simba. Bwana Khalid, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwema?
Asante, kwema sana tu.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, tumeona ligi kuu ya NBC imeshaanza na timu yako ya Simba Sports tayari imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili imeibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mpo kileleni pale. Inatoa tafsiri gani hii kwako wewe kama shabiki wa Simba?
Awali yote kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika mpaka wakati huu tukiwa salama na tunaendelea kulishuhudia chama. Lile ni chama. Lile unajua unaambiwa Simba ni lidude likubwa. Lile ni lidude likubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri na tuko kileleni kama unavyosema. Ni jambo la kushukuru sana. Ndiyo bwana.
Bwana, mechi ya kwanza dhidi ya Tabora pasi zaidi ya 500, na jana mechi dhidi ya Fountain Gate pasi zaidi ya 400. Soka la kocha Fadlu Davids unalizungumziaje?
Kocha ni mtu sahihi. Ni mtu sahihi, tumempata katika wakati sahihi. Ni kocha ambaye ana falsafa zile za Simba. Yaani tumempata mtu sahihi ambaye tunamhitaji. Na tumempata mtu sahihi kwa wakati mzuri ambao kaletewa vyuma vya maana. Kwa hiyo na imani kubwa sana kocha hapati kazi kubwa sana ya kufundisha. Huwa anatoa maelekezo madogo madogo, nadhani vilivyobaki vinajiseti vyenyewe kutokana na wachezaji jinsi walivyo. Najua nilisema mimi awali kwamba usajili tulioufanya kwa kweli nawapongeza sana na nitaendelea kuwapongeza viongozi wa klabu ya Simba. Tumefanya usajili mkubwa, tumefanya usajili wa maana. Hatukusajili ili mradi tumechukua wachezaji tumeleta. Hapana, tumesajili kwa maana, tumesajili kwa uhitaji tunaotaka. Tunahitaji hivi, tunasajili, tunahitaji hivi, tunasajili. Hatusajili kwa kushindana. Hatusajili kwa kuvutana. Tunasajili kwa mipango. Kwa hiyo usajili ulikuwa ni mkubwa, usajili ulikuwa ni mzuri. Narudia tena kuwapongeza viongozi wa Simba, narudia tena kumpongeza mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Safari hii ameamua. Amekaa chini Kakaa na viongozi, wakajadiliana, wakashauriana, na nina imani wamefanya kitu ambacho wanasimba wengi tulikuwa tunakihitaji na tulikuwa tunakisubiri.
Tuseme kwamba ile Simba ambayo mlikuwa mkipigia kelele sasa imeshapatikana au bado tuipe muda?
Nadhani sio mimi tu, wanasimba wote nadhani wanaona Simba mechi inayocheza leo ikija kucheza kesho kutwa inakuwa tofauti. Maana yake ni nini? Maana yake wachezaji wanazidi kujuana, wachezaji wanazidi kufahamiana, wachezaji wanazidi kuwekeana katika mipango wanayohitaji. Sasa hivi unaanza kuona kidogo, nimeanza kuona jana kidogo, unaweza ukamwona mchezaji ameshika mpira bila kutoa signal yoyote, unaona mtu tayari kishakaa kwenye position, mpira unaenda. Yani imekuwa kama PlayStation vile.
Mpira unamkuta kwenye njia.
Yani mpira unaenda wenyewe. Kwa hiyo wachezaji tayari wanaanza sasa kuelewana. Na imani kubwa mechi mbili tatu zijazo, Simba hii sasa ndio itakuja kuonesha sasa kwamba hii ndo Simba ilikuwa inahitajika.
Valentino Mashaka mechi mbili magoli mawili kwenye ligi, lakini pia Steven Mukwala amefunga goli moja. Msimu uliopita mlikuwa mnasema kwamba safu ya ushambuliaji inawaangusha sana. Dawa imeshapatikana?
Kwa kweli aina ya washambuliaji tuliopata ni washambuliaji wazuri, ni washambuliaji wenye uchu, ni washambuliaji ambaye wanajua wanachokifanya na wanachokitafuta. Steven Mukwala kuchelewa kufunga goli, mimi hii mechi ya pili tu, lakini tunasema amechelewa kufunga goli, lakini hakuchelewa. Ile ni moja ya kile kitu ninachokueleza kwamba wachezaji sasa wameanza kujuana. Wachezaji sasa muunganiko unaanza kupatikana kidogo. Wapishi wa Mukwala sasa wanaanza kujua kwamba Mukwala anataka kitu cha aina gani. Kwa hiyo na imani kubwa sana magoli yatafungwa mengi na Mukwala. Hii ni mwanzo tu, lakini wachezaji washikisha mjua vizuri Steven Mukwala, nyavu itachoka yenyewe kupokea kabisa, zitachoka kupokea.
Nyavu zitachoka.
Na imani hata TFF wanaweza kutuambia jamani, punguzeni kidogo jamani, maana tunaweza tukamalizia, maana atakuwa anapiga mahatrick tunajua.
Mipira itaisha.
Mipira itaisha, lakini sio mbaya. Mingine tutakuwa tunasamehe. Tunachukua mpira mmoja mechi moja, mechi zingine tunaacha.
Sawa bwana, mmoja kati ya wachezaji ambao wameendelea kufanya mazuri ndani ya klabu ya Simba ni Edwin Balua ambaye hapo jana pia alifunga goli la kwanza kwenye ushindi wa mabao 4 na leo tumeona amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Edwin Balua ni mchezaji wa aina gani na unamtabiria yapi katika msimu huu?
Balua ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Ni mchezaji ambaye naweza nikasema ana kitu anakitafuta. Ni mchezaji ambaye ana malengo ya baadaye. Sio mchezaji ambaye anacheza ili mradi akamilishe ratiba. Ni mchezaji ambaye ana malengo, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Ni mchezaji ambaye na imani bado hatujaona, tutaendelea kuona kwa Balua. Katika wachezaji wa ndani, mtu kama Balua naweza nikasema ni lulu kwa Taifa Stars.
Hazina
Hii ni hazina kubwa sana kwa taifa.
taifa. Sawa, tuangazie pia kwa upande wa wapinzani wako Young Africans. Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba ninyi kwa sasa mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajaanza kucheza.
Unajua wale ni mabingwa wa mdomo. Wale ni mabingwa wa mdomo. Yaani mabingwa wa kupiga piga kelele. Wale ni mabingwa wa propaganda. Wale ni mabingwa, sijui niseme mabingwa wa aina gani wale. Yaani wale ni watu wa ajabu kabisa Yanga.
Wamesema wanaanza ligi.
Umeona ligi imeanza siku mbili tatu hizi. Ligi imenawiri. Ligi imekuwa ina muonekano mzuri. Ligi ina mvuto. Mpaka wachezaji wa Yanga wanatoroka huko makwao wanakuja kuangalia mechi za Simba. Umeshaona?
Wachezaji wa Yanga.
Nadhani hata wewe umeshaona sababu haikuwa siri. Kote ilionekana. Sawa? Kwa sababu Yanga hajaanza kucheza. Lakini Yanga si anaanza kesho kutwa kucheza ligi.
Na Kagera Sugar.
Vurugu zitaanza.
Kivipi?
Utaanza kusikia marefa wanafungiwa, utaanza kusikia kadi nyekundu zinatoka jioni, asubuhi zinafutwa.
Utaanza kusikia sasa, bwana kitu gani, kwani hujui? Kwani msimu uliopita ilikuwaje? Kadi zilikuwa zinatoka jioni, asubuhi zinafutwa.
Kwa sababu
Sasa mimi nikawa nashangaa, mimi binafsi yangu naongea mimi kama mimi, naongea kama Khalid Tamim au Simba Halali.
Simba halali.
Sawa eh? Hivi kadi ilifutwa lakini matokeo yako pale pale. Kwani matokeo hayakuwa sehemu ya mchezo? Au ile kadi ilikuwa ni sehemu nyingine na matokeo yalikuwa sehemu nyingine? Unajua kuna vitu vingine sasa vinachekesha. Umeona? Yaani kwa kweli, yani kwa dhati ningeomba sana kwa TFF na bodi ya ligi. Ligi yetu imekuwa kubwa. Ligi yetu imekuwa ina mvuto. Ligi yetu imekuwa inafuatiliwa na mamilioni na mamilioni ya watu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Napoongelea ndani ya Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ligi yetu sasa hivi imekuwa inafuatiliwa.
Sawa, turudi kwa Ateba, Leonel Ateba. Mukwala amefunga, Valentino Mashaka anafunga. Nafasi ya Ateba kwenye kikosi cha kwanza.
Kwanza wachezaji wetu sisi wote ni wachezaji wazuri. Wote ni wachezaji wazuri na wote ni wachezaji ambao tuliwasajili kwa lengo na dhamira ya kuja kuisaidia klabu ya Simba kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maana hiyo, Valentino Mashaka anafunga, Mukwala anafunga, Ateba atakuja naye atafunga. Na kuna wengine wengi watafunga. Kwa falsafa ya mpira wa Simba na falsafa ya kocha Fadlu. Sawa?
David.
Kuna wengi ndani ya klabu ya Simba watafunga. Sio washambuliaji, sio viungo, sio mawinga, sio mabeki. Usije ukashangaa hata Kamara ukamkuta naye anafunga.
Penalti kitokea
Sio penalti tu, inaweza ikapigwa hata kona naye akaenda kashiriki. Si unaona kitu kivyoenda hewani kile? Wewe unategemea kipigwa kona pale, wewe unafikiri ile kona ikipigwa pale akiruka kuna mtu atamgusa?
futi 6
Akiruka tu ngoma anapiga kichwa cha chini nyavu.
au haruki.
Yule lazima aruke ili nini aweze kupiga kichwa anachokihitaji yeye. Maanake akiruka yeye wale waliobaki wote chini itabidi wao wanamwangalia hivi.
Kama jana Balua, Edwin Balua jana
Sio muona ile ngoma ilivyoenda? Ile imeenda ngoma ile utasema imetumwa na rocket.
ameenda juu.
Kumbe ngoma ile imeruka yenyewe tu.
Bwana. Sawa bwana Khalidi, tumalize sasa. Neno la mwisho unawaambia nini wana Simba sasa pamoja na mashabiki wa soka ambao wanaendelea kuifuatilia timu yao?
Wana Simba kwa kweli naweza kuambia kwanza, hii furaha tuliyokuwa nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii itakuwa ni mwendelezo wa furaha. Simba kuanzia mwekezaji wetu, viongozi wetu, benchi la ufundi kwa ujumla chini ya kocha wetu mkuu Fadlu Davids na wachezaji wana nia na wana mipango na wana mikakati mikubwa sana hasa kwa msimu huu. Ukiangalia tumetoka kupoteza misimu mitatu kwa mfululizo na misimu ambayo ilikuwa ina mambo ya ajabu ajabu kibao, lakini safari hii wakiruka tunaruka nao, tunakaa nao, tunaondoka nao.
Wakikaa, wakiondoka bwana
Hii ni sako kwa bako.
haachwi mtu.
Yaani safari hii ile biashara yao ya ajabu ajabu ile, wana mambo mengi ajabu ajabu.
Ipi tena?
Unajua wale wazee wa kiki wale, wewe unaona hata katika usajili wao ile pilika pilika kibao, mara sijui unaambiwa sijui Aziz Ki sijui anatakiwa sijui na nani Mamelodi, mara tukasikia sijui RS Belouizdad, mara sijui Kaizer Chiefs sijui.
Mamelodi, mara Mzize anaenda Ulaya.
Unajua nikwambie kitu, Yanga ni kama mtu ambaye anajitekenya mwenyewe afu anacheka mwenyewe. Yanga ndivyo alivyo.
Kwa hiyo msimu wa mtaki.
Kwa sababu mimi nitakwambia kitu kimoja. Hivi timu kama RS Belouizdad kwa ubora wake wa soka ndani ya Afrika, kwa uwezo wake mkubwa wa kiuchumi, hivi wakimtaka mchezaji kama Aziz Ki wanaweza wakashindwa kweli?
Msemaji wao alisema wewe unajua analipwa shilingi ngapi pale Yanga?
Mimi nakuhakikishia bila kujua analipwa shingapi, RS Belouizdad hawashindwi kumlipa hata mara 100 ya hela wanayemlipa wao. Kwa sababu wale si unajua wale wazee wa propaganda tu, wale wazee wa majanga wale mabingwa kudai wale. Yaani unajua na wachezaji wa Yanga unajua siku hizi wamekuwa na akili. Yaani mchezaji kabla ya kukubali kusajiliwa na Yanga, kwanza anatafuta mwanasheria mzuri.
Kwa ajili ya nini?
Si anajua muda wote FIFA.
Bwana.
Wale si mabingwa. Wale mabingwa wa FIFA.
Mimi nakwambia, yani wasiwasi wangu mkubwa mimi, email ya Yanga mpaka mfagiaji wa FIFA anayo. Yule mfagiaji yule wa FIFA.
Anayefagia ofisi za ofisi.
Yule mfagiaji anayefagia fagia na kupiga deki mule ndani. Anaweza kawa email ya Yanga hakosi.
Kwa sababu gani sasa?
Si muda wote inatumwa email.
Kila siku
Kila dakika email Yanga. Kila dakika email Yanga. Sasa hivi naona kidogo wachezaji wa Yanga kidogo wameanza kupata akili. Kabla ya kusajiliwa, kabla ya kusaini Yanga, kwanza anahakikisha wanapata mwanasheria mzuri.
kusimamia.
Kwa ajili ya kumsimamia, sababu anajua muda wote FIFA.
Bwana Charles Ahoua assist 3 goli 1 kwenye ligi.
Sasa wewe mtu hata sijui nimuongelee kwa staili ipi.
Kidogo
Maana kuna watu mimi wamenichekesha, watu wanapiga kelele huko nakwambia sijui Chama kaanza, sijui ni Chama mchezaji mzuri, Chama mchezaji ambaye alikuwepo klabu ya Simba, tumekaa naye kwa muda mrefu, tumefanya naye makubwa, tumefanya naye mengi. Lakini hivi wewe unakaa unaongelea habari ya Chama alivyo assist, alafu unaongelea na swala la Ahoua alivyo assist, Hivi wewe wale kule, mimi naweza nikasema sijui walienda kupiga bomu mochwari alafu wanajisifu kwamba wameua.
Vitalo.
Hivi ile timu pale wewe ulikuwa unategemea nini? Yaani pale watu wamecheza wanavyotaka wao.
Mabingwa wale Burundi.
Mabingwa wa wapi? Sawa wa Burundi. Burundi na sisi sawa? Ni vitu viwili tofauti. Unajua ndo sawa sawa na mchezaji ambaye unaambiwa bwana huyu mchezaji, kwa mfano mdogo tu, Ateba. Oh, sijui kafunga goli moja, sijui ni kelele kibao. Mlikuwa mnajua anacheza kule nafasi gani? Mlikuwa mnajua anacheza ligi ya aina gani? Ni vitu viwili tofauti.
Watu wa
Huwezi kufananisha Vital'O, huwezi kufananisha na Tanzania.
ligi ya Tanzania.
Ligi ya kule Burundi na ya Tanzania vitu viwili tofauti. Umeshaona? Sasa wewe unaona timu kama ile, kadi nyekundu ndo usiseme. Wewe unategemea nini? Mimi pale nikienda nitaassist hata goli 7.
Wewe huyu
Mimi mwenyewe hata nikienda nitaassist goli 7.
na uzee wako
Sasa na huu uzee nilokuwa nao. Maana mimi mpira ushanipa mkono. Mimi sasa hivi nacheza veterani. Umeshaona? Mimi nitaassist hata goli 7. Wewe unapiga kelele. Angalia, angalia, angalia kijana, angalia mtoto
Jean Charles Ahoua.
jinsi mambo aliyokuwa anayafanya.